Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, anamzungumzia Mheshimiwa George Natembeya, ameweza kufunguka na kuweza kutoa onyo hili kwa Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto. Kulingana na Mheshimiwa George Natembeya, anasema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kutangaza msimamo wake, atangaze kama ako upande wa upinzani ama ako ndani ya serikali. Kulingana na Natembeya, anasema kwamba Raila Amolo Odinga na viongozi wake ambazo wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM tayari wamejiunga na serikali ya Kenya Kwanza na waache kuwadanganya Wakenya wakisema kwamba wako upande wa upinzani. Kulingana na Mheshimiwa George Natembeya, ameweza kumsuta vikali yule ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kutangaza msimamo wake wala si kuwadanganya Wakenya, akisema kwamba yeye anafanya kazi na upande wa upinzani, wakati ambapo tunajua vizuri kwamba Rais William Ruto aliweza kuteua baadhi ya mawaziri kutoka chama cha ODM. Kulingana na Mheshimiwa George Natembeya, anasema kwamba sasa wakati umefika wa Raila Amolo Odinga kuenda nyumbani na aache kusumbua Wakenya kuhusiana na masuala ya kisiasa, akisema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kutangaza msimamo wake na aseme kwamba ako ndani ya serikali wala aiseme kwamba yeye anafanya kazi na upande wa upinzani, kwani Natembeya anasema kwamba Raila anataka kuwachezea Wakenya na tayari Wakenya wamechanjaruka na wanajua vizuri kwamba Raila Amolo Odinga anafanya kazi na Rais William Ruto. Kulingana na Natembeya, anasema kwamba Raila na Rais William Ruto wameunda muungano ambao unajumuisha chama cha UDA na chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Natembeya anasema ukweli kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kutangaza msimamo wake na kwamba asiwadanganye Wakenya kwamba ako ndani ya muungano wa Azimio la Umoja? Ikumbuke kwamba Mheshimiwa George Natembeya ni mojawapo ya viongozi mashuhuri eneo la magharibi mwa Kenya, na ambapo sasa anasema kwamba sasa Raila Amolo Odinga anafaa kujiondoa ndani ya upinzani na atangaze kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, wala si kuhangaisha Wakenya, akisema kwamba kiongozi wa upinzani hafai kutoka chama cha ODM, akisema kwamba tayari ODM wameweza kuwasaliti Wakenya.